Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Hii ni Julai 21. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umempatia kila mmoja wetu mahali hapa. Jina lako litukuzwe na upendo wako udumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema ishara ya kuanza. Imejengeka katika kitabu cha Danieli sura ya 8 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tunalazimika kuwa wanafunzi wenye bidii wa unabii. Hatupaswi kupumzika mpaka tuwe na uelewa mzuri kuhusiana na somo la patakatifu ambalo limeelezwa katika njozi ya Danieli na Yohana. Somo hili limetoa nuru kubwa katika nafasi za kazi yetu ya sasa na linatupa uthibitisho usio na shaka kwamba Mungu ametuongoza katika uzoefu wetu uliopita. Linaelezea kukatishwa kwetu tamaa mnamo mwaka 1844, likituonesha kwamba patakatifu palipopaswa kutakaswa hapakuwa dunia kama tulivyodhani, bali kwamba ndipo Yesu alipoingia chumba cha patakatifu pa patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, na yupo pale akifanya kazi ya mwisho ya ofisi yake ya kikuhani katika utimilifu wa maneno ya malaika kwa nabii Danieli. Siku 2300 zimeonekana kuanza wakati amri ya Artashasta kwa ajili ya kurejeshwa na kujengwa kwa Yerusalemu ilipoanza kufanya kazi mnamo majira ya vuli mwaka wa 457 kabla ya Kristo. Kwa kuichukua hii kuwa sehemu ya kuanzia, ndipo kukawa na uwiano katika uhalisia wa matukio yote yaliyotabiriwa katika maelezo ya kipindi hicho katika Danieli 9:25-27. Majuma 70 au miaka 490 yalipaswa kuhusiana sana na Wayahudi. Katika kufikia mwisho wa kipindi hiki, taifa liliweka sahihi kumkataa kwake Kristo kwa mateso ya wanafunzi wake, na mitume waliwageukia mataifa mnamo mwaka wa 34 baada ya Kristo. Baada ya miaka ya kwanza 490 ya miaka 2300 kuisha, ingebaki miaka 1810. Kutoka mwaka 34 baada ya Kristo, 1810 iliendelea hadi mwaka 1844. Ndipo alisema malaika patakatifu patakapotakaswa. Imani yetu kuhusiana na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ulikuwa sahihi. Alama kuu tulizozipata njiani hazibadilika, ingawa majeshi ya kuzimu yanaweza kujaribu kuzirarua kutoka kwenye msingi wake na kushangilia katika mawazo kwamba yamefaulu, lakini bado hayawezi kushinda. Nguzo hizi za kweli zimesimama kidete kama vilima vya milele, pasi kutikiswa na juhudi zote za wanadamu pamoja na zile za shetani na jeshi lake. Tunaweza kujifunza mengi na tunapaswa kuyachunguza maandiko daima ili kuona kama mambo haya ndivyo yalivyo. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.